Mara nyingi ninaulizwa kwamba je, shemasi ni mwanaume au ni mwanamke? Tena tunaomba ulete uthibitisho wa kifungu kinachoonyesha kwamba shemasi ni mwanamke au ni mwanaume. Nikushukuru sana uliouliza swali hili. Mungu akubariki sana. Swali hili na imani itakuwa faida kwa wengine pia ambao hawajaweza kuuliza swali la namna hii au hawajawahi kufikiri kuuliza swali la namna hii. Kwanza kabisa katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza unasema hivi: hatupaswi kulegea. Kwa nini? Mstari wa pili unasema tusikubali kulichanganya neno la Mungu na uongo, tukatae. Je, shemasi ni mwanamke au ni mwanaume? Fungua Biblia yako katika kitabu cha Timoteo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12, tusome tuone ni mwanamke au ni mwanaume. Biblia inasema mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakisimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Biblia inasema mashemasi wawe wanaume tena wa mke mmoja na wenye uwezo wa kusimamia vema nyumba zao na watoto wao. Kwa hiyo Biblia inaonyesha kwamba shemasi ni mwanaume, tena inataka hata mke wake awe na sifa hizi. Angalia mstari wa 11 pale, mstari wa 11. Hivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Kwa Biblia inasema hata wake zao wanatakiwa wawe waaminifu, wasiwe wasingiziaji, wake za mashemasi. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba shemasi ni mwanaume wala si mwanamke. Je, shemasi huyu sasa kama ni mwanaume, mbona maeneo mengine wanaweka hata wanawake? Ukweli ni kwamba hakuna popote Biblia imesema shemasi awe mwanamke, isipokuwa inasema awe mwanaume awe mwanaume, lakini mke wake pia awe mwaminifu, asiwe msingiziaji. Sasa unaweza ukaona kwamba maana yake kama kuna mahali watu wanaweka mashemasi wanawake, maana yake Mungu hawatambui. Kama Biblia haiwatambui, na Biblia ndiyo neno la Mungu, neno takatifu, ndiyo katiba ya Wakristo inayowaongoza katika safari ya kwenda mbinguni, maana yake Mungu hawatambui. Kwa nia njema kabisa, yaani Mungu hawatambui. Mungu akubariki sana.